Wewe niambie lini, saa ngapi na wapi unataka tuonane.
Okay, basi nitakutumia location ya sehemu nilipo alafu utakuja. Ila naombi dogo tu tafadhali. Naomba mtu yoyote asijue kuhusu kikao chetu. Nakuomba sana.
Okay. Wewe nitumie maelekezo alafu nitakuja nikiwa nazingatia hilo, sawa?
Halo, Wini mwanangu. Mamako ameugua tena. Hivi niko mbio naelekea hospitali.
Unasema mama ameugua tena? Imekuwaje? Mbona ametoka akiwa mzima kabisa?
Hata sijui nini kimempata. Mimi wameniletea taarifa huko shamba, nimelitupa tu jembe, nimetoka mbio mwanangu.
Hebu niambie ukweli, alokupa ujauzito huo unamfahamu au huna uhakika?
Dokta, kama nilivyokuambia, namfahamu lakini siko naye pamoja.
Sasa kwa leo sitokuandikia chochote, na naomba ukakae na aliokupa ujauzito uongee naye ili uweze kuja naye hapa.
Baba, hivi bado tunasumbuka na huyo mtu? Mama anaendeleaje?
Mamako anaumwa. Bado anaumwa. Mke wangu anateseka sana.
Oh. Wewe iliyotokea hivi utampata wapi baba huyu kumbe?
Mama, swali ya kunisaidia. Sasa inakuwaje tena sasa hivi unanigeuka?
Kukusaidia nitakusaidia. Lakini lazima nipate usaidizi wa mwanzo kutoka kwako.
Sasa sijui itakuwaje tena. Maana yake siku zile nilivyoenda ndio yalitokea kama yale ambayo yametokea.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mpaka sasa hafahamu chochote kile kutoka kwako?
Yaani hafahamu kitu chochote kile.
Eh?
Mm. Makubwa.
Jana unajua nilikosa muda wa kuongea na wewe kwa sababu nilipata simu ya dharura kutoka kwa mke wangu.
Naomba nahitaji kusikia kitu gani ambacho unahitaji kuniambia mimi.
Unajua nitaka kukuambia nini? Jana nimemwona yule demu Ana Clara. Na nilivyomuona sikumuona kabisa kuwa kama ni mtu wa kawaida kwetu. Na ndio maana nikaona bora nije nikwambie.
Unajua siku nyingine Mr. David naweza nisikupe muda wangu kwa ajili ya kuongea na mimi. Naomba nyoosha point yako nikuelewe. Yaani bado mimi sijakuelewa. Hebu nyooshe basi.
Sikia ndugu yangu, kitu ambacho kielewi nini? Nakwambia jana wakati natoka zangu room, niko kwenye corridor pale, namuona naye anatoka kwenye room. Kwa wote pale corridor. Na nilivyomtazama namuona kabisa kama ni mtu ambaye ameshajua kama mimi niko pale. Kwa kuna mpango maalum ambao umemleta pale.
Nasikia David. Yule mwanamke umemwona pale kwenye corridor. Je, kama alikuwa anatoka na mteja? Si unajua kazi yake anayofanya?
Sio kweli.
Ila
Mteja nimemwona anatoka kabisa, anafungua wa chumba. Amefunga chumba chake, amemaliza, ametoka. Na mpaka mimi naondoka pale na kutafuta wewe, nimemwacha restaurant anapata msosi. Maanake ni mteja wa pale pale. Yaani anaonekana kabisa kuna mpango maalum ambao anafanya kwa ajili yetu. Unasema mteja?
Kaka, unajua wewe hamna kitu mimi kinachoshangaza kama unavyomuogopa yule mwanamke. Hivi kwa nini unamuogopa demu kiasi kile yani? Yaani ukimuona unatetemeka yani. Mbona mtoto mdogo yule kaka?
Tatizo alipo kwenye kuogopana. Tatizo alipo kwenye kuogopana. Mimi nawaambia hili nyinyi hamtaki kunielewa, lakini ninachokitaka mimi kufanya ni nyinyi kuchukua tahadhari, au sisi wote kwa pamoja. Lazima tuchukue tahadhari juu yake, lakini nyinyi hamnielewi. Anyway, fresh, ipo siku mtakuja kunielewa. Imeisha hiyo.
Sikiliza, sikiliza. Mimi siku nyingine kama utakuwa hauna kitu cha maana cha kuongea na mimi, usinitafute kaka. Sawa. Na kama wewe unahisi unaogopa, mimi nitakupeleka kokote pale ambapo wewe unahitaji nikupeleke. Sawa? Niambie sehemu yote nitakupeleka kaka. Kama huna jambo lolote la kuongea, usio tunatafutana. Na leo nakupeleka sehemu yote unataka wewe utasema mwenyewe. Ah, wewe unamuogopa demu kiasi hiko rafiki yangu?
Fresh, itaeleweka tu siku moja.
Simu zinakuwa nyingi sana bana.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Mama David, inaelekea kuna jambo ambalo unanificha. Na hicho kinaashiria kwamba kuna mchezo wa kitoto ambao unafanya.
Baba Devi, kwani unaongea mambo ya ajabu kiasi hicho? Ina maana mimi nacheza michezo ya kitoto, si ndivyo?
Sasa kufanya story iwe fupi, niambie nini kinachoendelea kati yako wewe na binti yako?
Hii siri ibaki baina yetu tu, kwamba baba wa mtoto hajulikani. Babako asifahamu chochote. Si umenielewa?
Sasa mama, kuna mimba yenye siri kweli? Wewe unaona mpaka tumbo limefika hatua hii. Unataka kuniambia baba hatujua au hatuuliza maswali kwamba kujua kwamba mwenye huu mzigo ni nani?
Babako hata kama akijua, lakini najua jinsi ya kuongea naye. Maana mpaka dakika hii huyo mwenzako bado hajawekana sawa. Hajajulikana kwamba yeye atakuwa baba mtoto, amekubali au la. Kitu tutafanyaje?
Sikia, Natasha ana mimba, ukimwangalia tu, lakini hujanifahamisha hizo habari.
Yaani nashindwa hata jinsi ya kuongea mume wangu. Kwa vile umeshagundua hayo, ila
Najua kwamba unajua, na pia imefika hadi kwamba umejiongeza, umempeleka kliniki. Sasa kukupunguzia magumu hayo, Ni kwamba nataka ukae na binti yako akufahamishe ni nani anahusika. Nitakaporudi unifahamishe.
Sawa, nimekuelewa.
Halo? Ya, niko nyumbani bwana. Sina muda mrefu utaniona hapo. Sawa.
Okay. Sawa. Kwa hiyo na nihakikishie kwamba tuko sehemu salama mpaka sasa. Okay. Basi endelea kufuatilia alafu utanijuza. Sawa. Sawa, nakutakia kila la heri. Wewe endelea tu kufuatilia alafu tutajuzana, hakuna neno. Sawa. Haya, asante. Ngoja kidogo, kuna kitu nafanya alafu nitakucheki baadaye.
Madam, nimemwona Ana kwenye hoteli ambayo ninapolala mimi.
Yes.
Yaani inamaanisha atakuwa na chumba pale.
Sasa akiwa na chumba pale shida iko wapi?
Yaani namaanisha Ana huyu sio Ana yule wa siku mbili tatu yule Ana mchafu mchafu, yani wa ajabu ajabu yule alikuwa. Yaani sasa hivi amebadilika. Ana yuko, yani yuko vizuri, amenona nona, yani Ana yuko juu kabisa, nikimtazama kabisa, yani pale lazima kuna swala maalum kabisa limempeleka pale. Yaani kuna kitu kabisa anakifanyia kazi. Na wasiwasi atakuwa anatuchunguza.
Wewe unahisi kwamba anafuatilia nyendo zako, si ndio?
Exactly. Wewe unanielewa. Yaani afadhali ya wewe madam unanielewa mapema zaidi kuliko Joe. Yaani Joe nikimwambia ananipuuzia puuzia tu hata simuelewi.
Achana na Joe bwana, Joe si unajua tabia zake. Achana na Joe kabisa. Hebu niambie umekuja na mpango gani sasa?
Ninachofikiria mimi ni bora pale ningehama kabla tujaonana naye uso kwa uso.
Unaanzaje kuhama? Usihame. Weka pale pale tujue kwa makweli anakufuatilia wewe, kuna kingine ambacho anakifuata pale. Usihame kirahisi hivyo, na vile vile jihadhari tu usikutane naye kirahisi. Hilo ndio kubwa. Sawa?
Sawa.
Mwenzangu, babako amegundua.
Amegundua nini?
Amegundua kwamba ni mjamzito na amesema kwamba atakaporudi hapa atajua mhusika ni nani. Upo?
Sasa mama, wewe ulivyoambiwa hivyo ukamjibu nini?
Sasa mimi nitamjibu kitu gani? Mwenye majibu yote unayo wewe. Mimi nimueleze nini? Mtajie mhusika ni nani?
Wewe si unajua kila kitu jamani. Sasa unataka mimi nikaseme nini?
Kwa hatua iliyofikia, hii hatua ambayo ilipofikia. Sikiza Natasha, ni lazima uweke wazi. Useme ukweli wako wote. Maana hata kule kliniki wamehitaji hilo.
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Lazima umtajie baba yako mhusika ni nani. Na pia ufuate yale ulioambiwa kule kliniki.
Sawa, nitajitahidi. Lakini nikikumbuka kilichotokea, sijui.
Lakini mimi nina wazo. Wala sina shaka na hilo. Hii inaweza kuwa suluhisho kwa hali hii ilipofikia. Si umenielewa?
I love you, mama.
Hans, unalala mbona sijakuona nyumbani?
Baba, kweli kabisa umri huu wa kuniuliza maswali kama haya.
Hans, as long as you are under my responsibility, lazima nikuulize ulikuwa wapi. Utakapoondoka swala lingine.
Na hilo ndio kubwa ambalo limenifanya nimekuja kukuona mzee. Mimi nahitaji kuwa na kwangu.
Ina maana ile swala la Grace.
Baba, halihusiani kabisa, liko out of this topic.
Ha?
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Yes, haya ni maamuzi yangu binafsi kwa sababu umri umefika. Isitoshe hauja inject ile pesa katika mgawanyo wangu kama tulivyokubaliana, na nilikuambia wazi kwamba nimesha saini mikataba na watu na hivi karibuni hiyo pesa inasubiriwa kwa ajili ya kuendesha huo mradi. Kwa hiyo ni pesa pamoja na makazi yangu mapya ndio vitu ambavyo navitizamia kwa sasa. Well, unajua baba, nahitaji uhuru, nahitaji kujiachia, nahitaji kuwa na sehemu ambayo nitapaita hapa ni kwangu. Isitoshe kuwa na sehemu vile vile ambayo nitakuwa naingia na kutoka bila kuulizwa na mtu, umeingilia mlango gani, umerudi saa ngapi. Nadhani hii ni dream ya kila binadamu ambaye amefikia hatua fulani ya mafanikio. So nadhani ni haki yangu mzee. Excuse me father.
Hello. Naongea na Dr. Hansi.
Yes, nani mwenzangu? Oh yes, nimekukumbuka. Ndio, nikusaidieje?
Nilikuwa nina shida na wewe, nataka tuzungumze.
Sidhani kama ni wakati mzuri sana wa mimi kupata nafasi ya kutoka hapa nilipo. Niko busy kidogo. Labda unaweza kuongea kwenye simu.
Hapana, sidhani kama tukiongea kwenye simu utanielewa. Nilikuwa naomba kama inawezekana, naomba sana. Naomba tuonane, ndio itakuwa vyema. Naomba sana, nina shida sana na wewe.
Okay, fine. Naomba nitazame ratiba yangu alafu kama nitaweza kupita then nitakujulisha.
Sawa, nashukuru, nashukuru sana. Asante. Asante.
Usijali, usijali, asante. So father, naheshimu sana ulichokifanya katika maisha yangu, lakini nadhani wakati ni huu baba.
Wewe umekuja?
Mama, umeamka?
Oh, mke wangu umeamka? Unajisikiaje sasa?
Kichwa.
Najua. Pole sana. Pole. Kama nimekuamsha saa hizi.
Naona hatimaye fahamu zimemrejea.
Ndio dokta.
Unaendeleaje kwa sasa mama?
Pole sana. Umefikishwa hapa ni takribani siku 3 sasa, ukiwa hauna fahamu kabisa. Hata hivyo ashukuriwe Mungu kwa sababu unaonekana una recover taratibu.
Kichwa.
Pole.
Dokta, naona sasa naweza kupona. Kwa sababu mimi matumaini yalikuwa yameniondoka kabisa.
Yeah, lakini ninachoweza kusema kwa sasa hivi tumwache apumzike. Yeah, sawa.
Ndiyo.
Mwacheni apumzike. Chakula simeleta? Okay. Mzee, naomba tuzungumze mara moja.
Mimi?
Yeah.
Mama, nimekuletea nguo za kubadilisha. Nimekuletea nguo za kubadilisha.
Vipi ndugu yangu? Sasa kama hutaki kuongea, nakupa hii. Nahisi bidada kaenda kutafuta namba ya yule mkaka. Yule kaka.
Hivi mwali wewe wa kipini wewe unapenda kufukunywa vitu vya mwenzio, afu mwenzio hana hata time na wewe mkulia kobisi. Eh? Wewe mbona vyako usemi? Mimi nataka kujua kiduchu chako cha nani? Yaani namaanisha mzigo huo, nani amekutenda? Mimba hiyo. Tujuane hapa. Sio kutaka kujua wenzio tu.
Lakini Azuzu tumeshaongea. Nimekwambia nikitulia nitakupa jibu. Nazungumzia huyo tamasha. Sikaondoka hapa bila kuaga. Yeye alikuwa anapiga simu kwa cheko kama loti.
Akia Mungu.
Mapenzi ni mbona mimi sina ugonjwa huo?
Mavi ungepata mimba hiyo. Wewe afu wewe. Sijui nikupige kichwa kimoja wewe. Usongee hivyo. Wewe, mbona mpata mimba kama mapenzi hayanogi? Hiyo umepataje kama sio mapenzi? Hapo huyu bwana, huyu chizi mpya nini wewe? Wewe upoje kwani?
Mkeo bado tatizo lipo na halijaisha. So ninachoweza kukushauri ni kwamba hebu fanya jitihada iwezekanavyo ili mkeo aweze kupata tiba zaidi.
Najua unashangaa sana eh? Si unajua jana tujaongea? Ndio maana nimekuja mapema sana tuongee. Yaani leo sina chochote cha kufanya. Niko hapa siku nzima nikae na wewe tuongee mambo yetu yote tuyamalize tuyaweke sawa.
Dani. Kumbe tuna mgeni baby.
Mwantumu, unasemaje? Kwani hujaelewa ujumbe wangu?
Nimefanya kama ulivyotaka. Ila nahisi kama Dazua amehisi kitu hivi.
Wewe usiwe na wasiwasi wowote, fanya kama nilivyokuambia. Alafu kila kitu kitaenda sawa. Kwa sasa hivi, wewe just relax.
Haya sawa.
Ni nini ninachokiona hapa? Nianze na lipi? Nianze na hili au nianze na lile? Nakuuliza Martin.
Grace, sio kwamba
Hayakuhusu.
Kikaa natamani muda.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda yawa.
Utume tutoka watu wanauza watu, mapenzi kweli hakuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji shingo, maji shingo, maji shingo,